Aisee, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi popote mlipo. Leo ningependa nizungumzie swala moja ambalo ni swala ambalo limenikera kwa muda. Limenikera kwa sababu ni swala ambalo utalisikia kote unapokwenda. Iwe hupo Afrika Mashariki, uwe Afrika au Kenya, Tanzania, Uganda, Burundi, kokote kunakosemwa Kiswahili, ama uwepo popote katika ulimwengu wa Kiislamu, utalisikia swala hili. Ikiwa Yesu ni Mungu, naye akafa siku tatu mchana na usiku akazikwa, ni nani aliyekuwa akiuendesha ulimwengu wakati Mungu kafa? Sasa hili swali mara nyingi napenda kusema kwamba ni swala ambalo halina msingi, ni swala ambalo halina msingi wowote ule. Kwa sababu gani? Labda tufikirie mambo mawili. Jambo la kwanza, kwa nini swali hili linakuja? Swali hili limejengwa kutokamana na msingi ambao ni wa kutaka kuonyesha kwamba basi kifo maana yake ni kutokuwepo. Lakini je, mafundisho ya Qur'ani na Uislamu yanakubaliana na swala hili? La. Leo marehemu anapokufa, sijui kama jambo hili ni bid'a, watakuja watanieleza mashekhe, lakini wanakuja mabana na wanafundisha kabisa, wanamwambia yule marehemu mfu kwamba bwana, wewe utatembelewa na wageni wawili. Wageni hawa wakija watakuuliza maswali, watakuuliza hao Mungu wako nani, watakuuliza kiongozi wako nani, watakuuliza nabii yako nani, watakuuliza jina lako nani. Hai. Na haya yote unastahili kuyajibu tena kwa Kiarabu. Sasa ndo Mjaluo umesilimu jana. Hi. How are you? All right, you can pass. You can go. Samahani. Sasa ndo Mjaluo umesilimu jana, bado hata Kiarabu hujui, ole wako. Anakuuliza ma amka, ma ismuka. Nasema mimi natokea Butimba. Unapata rungu, tena rungu zenyewe za chuma. Qur'ani inasema unaingia mpaka kwenye ardhi ya saba kule, hao malaika wawili. Sasa na si hayo tu, hata katika yale mazishi, kama umehudhuria msiba wa Kiislamu, utapata katika yale mazishi utasikia bana, leta madongo, leta kisu. Sasa kile kisu si kwamba cha kumkata utumbo wa marehemu, aa. Kuna imani pale nzito sana, na imani hii tutakuja kuizungumzia. Lakini kimsingi kuna sehemu ya sanda ambayo ukatwa ikiwa na imani kwamba yale maji yanayomwagiliwa pale juu, mashehe wengine baadhi yao wanasema kwamba yale maji yakiingiliwa basi yanaenda yakamwamsha yule marehemu kule ndani, na kwamba pale alipozikwa marehemu, ima yawezekana yakawa ni katika mabonde ya Jehanamu au yakawa ni katika mabustani ya peponi, tegemea na amali za mtu. Kimsingi basi nachoseka kusema ni kwamba hata katika mafundisho ya Kiislamu kifo hakina maana ya kutokuwepo. Sina haja ya kuanza kulifundisha swala zima la barzakh, maana ni topic mrefu mno. Lakini hata maujaji wanapokwenda Maka na Madina, basi wanapitia kwenye kaburi la Mtume Muhammad na wanamsalimia kwa kumtakia rehema, na kumtolea salamu kabisa. Ya Rasulullah, assalamu alayka ya Rasulullah, wanamsalimu kabisa. Soma kitabu cha Mkweli, Vipi Uiji, utaona mambo haya na mengine mengi tu ya kiajabu ajabu. Lakini kimsingi ninachoweza kuonyesha hapa leo, nilitenda tu kuonyesha kwamba kwa mujibu wa vitabu vya Kiislamu, Qur'ani na mafundisho ya Muhammad, huwezi ukalijenga swala hili, hoja hii ya kusema kwamba kwa sababu Yesu alikuwa amekufa basi Yesu hawezi akawa Mungu kwa kutumia hoja hii cha kifo chake za siku tatu. Hamna.
Swala jingine ambalo lazima uelewe, msikilizaji wangu Muislamu, ni kwamba Yesu hajaanza kuwepo pale alipozaliwa. Yesu ndiye kamuumba Mariamu. Hivyo Yesu amekuwepo hata kabla ya Mariamu. Yesu ni wa milele. Mariamu ni kiumbe kama mimi. Tofauti yake na mimi ni kwamba alichaguliwa akapewa neema kuliko wanawake wote. Sasa hii ndiyo tofauti yake pamoja na sisi. Ni chombo, ni bahasha. Bahasha ambayo Mungu aliitumia kuja ulimwenguni kujifika mwili wa binadamu. Lakini kimsingi amekuwepo. Na hili si ajabu. Mungu katika kusema na Musa alitumia chombo, mti ule unateketea, lakini ule mti ni kama upo kwenye moto, lakini kile kijiti hakiteketei. Na hili tunaliona hata kwenye Qur'ani sura ya 27 aya ya 7 hadi aya ya 9 hadi 11 pale, aya ambayo mpaka kiyama mashehe watazidi kuipindua na kuifanyia michezo na ukarabati. Kwa sababu gani? Ni haya isiyokubaliana na mafundisho yao. Qur'ani inasema hivi, kumbukeni Musa alipokuwa pamoja na jamaa zake, akaona kijinga, akajitenga nao. Ambia bwana, mimi nimeona kijinga cha moto, huenda nikakuleteeni kijinga ama nikapata mwongozo. Na alipoufikia ilinadiwa, alisikia sauti ikisema, amebarikiwa aliyomo katika moto huu, na amebarikiwa aliyomo pembezoni mwake, na ametukuka Mwenyezi Mungu mbora. Sasa ewe Musa, sauti inazidi kusema, ewe Musa, hakika mimi ni Mwenyezi Mungu. Lakini leo mashehe wanalipinga swala hili kabisa, haiwezekani yule akawa alikuwa ni Mungu. Lakini mbona haya ipo wazi inasema amebarikiwa aliyomo katika moto huu? Huyo aliyekuwemo ndani ya moto aliyebarikiwa nani? Haya inasema haliyomo. Tumia tafsiri yeyote utakayotumia wewe, awe ni Sheikh Al-Barwani, awe ni Sheikh Mbarak wa Ahmadiyya, awe ni tafsiri ya almaarufu ya Sheikh Farsi, awe ni tafsiri zozote za Kiingereza utakazozitumia, blessed is whoever that is in the fire. Lakini basi niachie tu hapo, nikomee hapo tu, nitake kukuonyesha kwa leo. Sijaingia kwenye Biblia bado, sijakuja, maana bahari kubwa hiyo. Nitakuja nikuonyeshe sababu za kimsingi kwa nini Yesu awe yeye hakuwa tu mwanadamu wa kawaida. La, sifa ya uungu hanayo. Kivipi? Nitakuonyesha humu humu kwenye mtandao huu, kwenye muktadha huu wa haya ambayo tunajifundisha. Lakini leo nimetaka tu nijenge hoja hii, nivunje hoja hii ya kutaka kuonyesha kwamba Yesu hawezi akawa Mungu eti kwa sababu alikufa siku tatu na kuzikwa. Kwanza nikushukuru wewe ambaye unasema unakubaliana japo alikufa, lakini unashangaa sasa vipi awe Mungu kama kafa. Tuachie hapo kwa sasa. Asante. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe. Tukutane tena katika kikao cha pili.